Karibu Dodoma. Hapa ni MSALATO International Airport, mali ya Tanzania. Huu utakuwa ni uwanja wa tatu wa kimataifa ambao utakuwa uko nchini Tanzania. Unakumbuka nilikwambia viko hivi viwili mpaka sasa, Kilimanjaro na Julius Kambarage Nyerere International Airport. MSALATO International Airport utakuwa ni uwanja wa tatu wa kimataifa ambao Tanzania Airports Authority inasimamia. Mimi naitwa Salama.
Ndio.
Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Clemency Jingu Mbaruck, Kaimu Mkurugenzi wa Kiwanja cha ndege cha Kimataifa cha Msalato, kiwanja kipya kabisa. Ujenzi wa kiwanja ulitegemea kuhama kwa makao makuu ya nchi. Pale ambapo serikali ya awamu ya tano ilipoamua kuhamishia makao makuu hapa, ndipo na sisi tukaona sasa tujenge kiwanja cha kimataifa ambacho kitakuwa ni kiwanja cha kibiashara na kiwanja cha kiuchumi. Kwa hiyo ujenzi ulianza mwaka 2022. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kiwanja hichi kitakuwa na miundombinu ya kisasa kabisa kabisa. Kwa mfano, mifumo ya usalama ya kiwanja, mashine zitakazofungwa hapa kwa ajili ya ukaguzi wa abiria na mizigo zitakuwa na kisasa kabisa. Zitaweza kukagua na kugundua milipuko, madawa ya kulevya na vitu vyote ambavyo haviruhusiwi kupita katika viwanja vya ndege. Mfumo wa ulinzi na usalama, mfumo wa kamera za kufuatilia abiria itakuwa ni intelligent cameras, system za kisasa ambazo tukishaweka database katika ule mfumo, picha za abiria na watu wanaopita katika kiwanja, mara unapopita katika kiwanja inaweza kuidentify anayepita hapa ni abiria fulani. Tutakuwa na mfumo wa ulinzi wa fence ya aina yake kabisa ya kilomita 18 ambayo itakuwa na perimeter road nje ya fence na ndani ya fence kwa kiwango cha lami. Hakuna kiwanja East Africa ambacho kina miundombinu ya namna hiyo. Mfumo wa taa za kuongozea ndege ni za kisasa ambayo ni wanaita instrument landing system. Strength ya lami iliyoko hapa yenye upana wa mita 60 na kilomita 3.6 ni kiwanja hichi pekee ambacho kina ukubwa na strength ya namna hiyo. Ujio wa mkutano mkubwa wa ACI hapa Tanzania unaofanyika Arusha utatoa fursa kubwa sana kwa wajumbe wa huo mkutano kupata taarifa ya ujenzi wa kiwanja hichi kipya cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Wadau hao wengi ni wenye viwanja vya ndege, wengine wana mashirika ya ndege, wengine ni ground handlers na wadau wa usafiri wa anga. Wakifahamu taarifa za kiwanja hichi watakuwa ni mawakili wetu wazuri kwenda katika nchi zao kukitangaza kiwanja hichi na hata kuleta fursa za kiuwekezaji kama kuja kujenga business centers, mahoteli makubwa, mikumbi za mikutano pamoja na other entertainments.